Afanye mpango yule bwana auawe. Akaona ikawa ndio njia yake, mpango wake wa kibinadamu wa kutatua hiyo tatizo. Lakini nabii akaja akamtolea mfano, na Daudi akachukia. Aliposikia mfano akachukia, lakini baadaye akatambua kwamba ule mfano hasa ulimhusu yeye mwenyewe. Alipogundua hiyo, akaungama hiyo dhambi, akajuta, akaenda mbele za Mungu, akamwomba msamaha na Mungu alimsamehe. Kwa hiyo tunaona kwamba moyo wa Daudi ulikuwa wa kuomba Mungu msamaha na kuweka maisha yake sawa mbele za Mungu. Na hiyo ni ushuhuda wa Daudi katika maisha yake yote. Lakini Daudi pia tunaona kwamba alikuwa na udhaifu. Alikuwa ni mtu ambaye aliweza kutenda dhambi ndani ya maisha yake, lakini wakati alipogundua hiyo dhambi alipenda kuungama. Na saa nyingine tungesema okay, aliungama, kwa nini mambo hayakwenda sawa? Ya yule mtoto aliyepatikana na Bathsheba alifariki. Unaona? Kwa hiyo alipata huzuni ndani ya maisha yake. Yule mtoto ambaye angempata hakuweza kuendelea kuishi. Na Daudi alisikitika sana katika kipindi hiki. Lakini kuna kitu kingine ambayo ilikuwa ni madhara ambayo alipata kuvuna ndani ya maisha yake. Yule nabii alimwambia wake zako watachukuliwa na wengine. Na tukiendelea kusoma, kama ulisoma sehemu zile za mwisho, nafikiri ilikuwa ni sura ya 15, pale kuna neno linatolewa, halafu 16, 21 mpaka 23, unaweza ukasoma kwamba ilitendeka kabisa. Kwa hiyo madhara ya dhambi ya Daudi bado yaliendelea kumfuata katika maisha yake. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tunaweza kujifunza kwamba tunapotenda dhambi, hata tunaposamehewa, saa nyingine kuna madhara ya dhambi ambayo bado yanakuwepo ndani ya maisha yetu, yanatupata kutokana na yale tuliyoyafanya. Kwa hiyo hatuwezi tukachezea dhambi kusema kwamba sintasamehe watu, sintaenda kutubu Jumapili, sinitamaliza halafu hakuna madhara. Madhara yanaweza yakawepo hata katika siku za mbele kutokana na mambo tunayoyatenda leo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa uangalifu sana katika maisha yetu. Lakini tukisoma hiyo hadithi tunaona pia kwamba Mungu aliponya ile dhambi iliyokuwa mbaya kweli, kwa sababu unaenda kuchukua mke wa mwingine, unaenda halafu kumuua. Jamani, hapa ni mambo makubwa kidogo. Lakini Mungu alibadilisha ile hali. Sulemani alikuwa ni mtoto wa Bathsheba ambaye pia akawa ni mfalme mrithi wa Daudi. Unaona jinsi Mungu alivyoweza kubadilisha ile hali iliyokuwa mbaya sana na kuifanya iwe nzuri. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba Daudi aliungama. Hali kimsingi Mungu aliweza kubadilisha hali ikawa nzuri, lakini pia kulikuwepo madhara ndani ya maisha yake, na hiyo inawezekana hata katika maisha yetu. Tukitenda kitu ambaye ni kibaya, saa nyingine kuna madhara ambayo hayakwepeki, yatakuwepo, na inakuwa ni fundisho pia kwetu katika maisha yetu. Na saa nyingine madhara yote yanaondoka, hakuna kitu kinachoendelea, lakini tusichezee kutenda dhambi, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo ambayo yatatufuata katika maisha. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Mfano wetu wa kwanza. Mfano wetu wa pili ni Yuda. Na ukisoma katika Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 5, Yohana 12 mstari wa 2 au Yohana 13 mstari wa 28, unaweza ukasoma juu ya Yuda. Yuda alitenda dhambi pia. Yeye alimsaliti Bwana, na nilishawahi kumtaja hapa katika vipindi vilivyotangulia. Yeye hakuweza kumwendea Mungu, kumwomba msamaha Mungu na kupokea msamaha. Kwa hiyo maisha yake yakaharibika hapo hapo. Matunda yake ya dhambi yake yakawa kifo, alienda kujinyonga. Na hiyo ni kama hadithi ya kutisha sana, kwa sababu ni mtu ambayo kama neno la Mungu liko sawa na kweli, na tunaamini ni hivyo, ni mtu ambaye kweli angeweza kupewa msamaha.
Kwa sababu alitenda kitu kibaya, lakini Mungu anasema tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Lakini haikuwa hivyo, kwa sababu Yuda aliona kila alichokifanya ilikuwa mbaya mno, hakuweza hata kuthubutu kumwendea Mungu na kuomba msamaha. Kwa hiyo shetani ndani ya Yuda, shetani alimzuia Yuda kuweza kumfikia Mungu na kuomba msamaha. Wakati mwingine tunaposhindwa kumwendea Mungu ni kwa sababu tunazuiliwa na uovu. Shetani anatuzuia, hapendi tuende tuungame dhambi. Na tunahitaji kukaa karibu na Mungu, tuwe na uwepesi wa kumwendea katika kila hali tulionayo katika maisha yetu. Tuwe tunakaa karibu naye, tunapoanguka tuwe kama Daudi, tunaweza tunapogundua kwamba hapo tumekosea, moja kwa moja tunaweza tukamwendea Mungu na tunaweza tukamwomba msamaha, tunaweza kupokea pia msamaha wa kutoka kwa Mungu. Mfano wetu wa tatu ni Anania na Safira. Anania na Safira unaweza kusoma juu yao katika Matendo sura ya 5. Nina napenda chukua muda, fungua Biblia yako, soma Matendo 5 lote, alafu fungua kipindi tena na tutaongea juu ya kesi ya Anania na Safira. Katika hiyo simulizi ya Anania na Safira, wakati mwingine tunadhani kwamba tunapoisoma tunasema hao walihukumiwa au walipata hiyo shida kwa sababu walikataa kutoa ile mali yote. Lakini tatizo ya Anania na Safira sio kutokutoa, ni kudanganya, ni kupenda sifa na ni kusema uongo. Tutaangalia kidogo. Anania na Safira waliishi katika mazingira ya kanisa ambayo ilikuwa na tabia ya kwamba kama unayo mali, kama una kitu, watu walipenda kuileta kwa mitume, halafu ile mali kama ilikuwa ni chakula, kama ilikuwa ni fedha, iligawanywa miongoni mwa waumini au wale watu ambao walihitaji. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kama uliuza kitu, ile faida au ile mali ulikuja na ukaweka mbele za mitume na wao wakaisambaza kwa wenye mahitaji. Na bila shaka watoaji wakubwa pia wakapewa umarufu. Ni kawaida sisi wanadamu tukiona mtu anakuja na fedha nyingi akaweka kwenye sadaka, ni kama vile tunamheshimu. Na mimi nimeona tabia hata kwenye makanisa saa nyingine watu wanaonyesha kabisa sadaka wanayoitoa. Hao Biblia inasema wameshapata mshahara wao pale pale na ni faida wanayoipata, ile sifa ya watu. Kwa sababu Mungu hana shida na hiyo. Yeye anapenda tutoe kwa moyo bila kupenda kutafuta sifa. Kwa hiyo bila shaka hata kama hawakujitangaza kama watoaji, lakini unajua watu watakuwa wameelewa. Sasa Anania na Safira wakauza nyumba au eneo na wakapata fedha, wakakubaliana, sasa bwana, sisi tuchukue sehemu ambayo tutabaki nayo, sehemu nyingine tutawapelekea mitume, halafu tutawaambia kwamba hizi ni fedha tulizozipata. Okay, wakakubaliana. Ni uongo kwa sababu hawakutoa yote. Sawa, walidanganya kwamba hii ni yote, kumbe wamebakiza kitu. Matokeo yake ikawa kwamba kwanza mume anakufa, pup, ya wa pili akaja yule mke akasema kwamba sasa bwana, ilikuwa ni yote, na yeye hapo hapo akaanguka kwa sababu alikiri kwamba ilikuwa ni yote, akafa. Lakini tukisoma vizuri katika mstari wa 4, Petro anasema kwamba ilikuwa hiari yao kubaki na fedha yote au kuitoa. Kwa maana hiyo ilikuwa ni hiari yao pia kutoa kiasi, lakini wangehitaji kueleza kwamba tumeuza hiyo kwa milioni 3, 2 tunabaki nazo, 1 tunaleta hapo. Kwa hiyo pokea sadaka yetu. Ingekuwa ni sawa. Lakini tatizo yao ilikuwa kujaribu kumdanganya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana walipata madhara makubwa sana. Na madhara yao kulikuwa hakuna kupona kwa sababu walikufa pale pale. Hawakupata hata nafasi ya kuungama. Unaona?
Inawezekana humu katikati tangu wapange mpaka waende katika kitendo hichi, inawezekana walikuwa na muda wa kuungama na kufikiria upya, lakini wao katika maamuzi yao walienda na mpango wao na ikawaletea dhiki. Mfano wetu wa nne ni Petro, na ukipenda unaweza kusoma katika Mathayo 26 na mstari wa 75 au katika Yohana 21 mstari wa 15 hadi 17. Hapo tunaona kwamba Petro alikuwa amemkana Yesu kama vile Yuda. Hakumsaliti Yesu, lakini alimkana Yesu. Alisema kwamba simjui. Na inaonekana kwamba alijitambua kwamba amefanya kosa kwa sababu alitoka nje akalia machozi. Lakini yeye hakuacha kile alichokipata kwa Yesu. Yeye hakukata tamaa. Inaonekana moja kwa moja yumo miongoni mwa wanafunzi, yumo pamoja na wanafunzi, na bado hata kabla Yesu hajafufuka inaonekana wako pamoja na kina Petro. Wanafunzi, Petro yumo miongoni mwao. Na hapo yeye ni kama vile hakukata tamaa, bado alitegemea kwamba kuna uwezekano wa kupona hiyo tatizo aliyoifanya. Na kweli Yesu anamjia. Na Yesu anaonyesha kwamba mimi bado nina hesabu na wewe, mimi bado nina haja na wewe, mimi bado ninakupenda wewe. Je, wanipenda mimi? Je, tunaweza kuendelea kwa pamoja? Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na mimi ninakupa kazi ya kuwapa nguvu wenzako, ya kuongoza wenzako, ya kuchunga kundi ninayokuachia. Kwa hiyo Petro, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu na aliungama ile dhambi aliyoitenda, yeye kama Daudi ni kama vile aliwekwa katika hali safi tena,